Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir, na ukipenda mimi ni Elmando. Kwenye mitandao yangu yote ya mitandao ya kijamii natumia elmando_tz, lakini pia Samir anatumia Samir Kaka. So siku ya Ijumaa zilikuwa zinatangazwa nomination, zilikuwa vinatangazwa vipengele, labda nitumie neno ya Kiswahili vizuri, vilikuwa vinatangazwa vipengele vya tuzo za Grammy, tuzo kubwa zaidi duniani. Kwa hizo tuzo zilikuwa na mvuto na msisimko mkubwa sana kwa Tanzania kwa sababu kuna wasanii ambao waliwekwa kwenye consideration. You see? Nikisema consideration, yani ni wasanii ambao walipita kwenye mchujo wa kwanza wa nyimbo ambazo wa nyimbo na wasanii ambao wanakusudiwa, wana nafasi kubwa ya kuingia kwenye vipengele vya Grammy. Sababu wao wana vipengele kadhaa. Yaani kipengele cha kwanza ni wasanii wanatuma nyimbo kupitia email, unatuma nyimbo zako na nini, nyimbo yako unataka ikae wapi, una album na vitu kama hivyo. I think msanii ambaye alituma kwenye vipengele vingi zaidi alikuwa ni Burna Boy, lakini cha kushangaza Davido ndo akaja kuwa kwenye vipengele vingi. I think ni vitatu. Vipengele vitatu Davido yupo kwenye tuzo za Grammy. Sasa kwa sababu wasanii wengi duniani wanatuma kazi zao hapo kwenye tuzo za Grammy, mmoja ya msanii ambaye alituma ni Maluma kutoka Colombia. Ni yule ambaye amefanya ngoma na Rayvanny ya Mama Tetema. Sasa Maluma alituma Grammy, ambayo imeingia Grammy, moja imeingia Grammy ni albamu yake ya Don Juan. Ina nyimbo 25. Nyimbo ya kwanza ndo hiyo Don Juan. Zipo 25 nyimbo yake. Nyimbo ya 21 ni Mama Tetema. Na Mama Tetema alimshirikisha nani? Vanny Boy, Rayvanny. Kwa hiyo baada ya Maluma kuweka albamu yake kwenye Grammy, Grammy wanampa credit kila aliyehusika kwenye wimbo husika. Kwa hiyo Rayvanny akawekwa kwenye Mama Tetema kwa sababu Maluma alishaitoa. Na Mama Tetema imefanya vizuri sana duniani. Na I think kati ya nyimbo zote za Maluma, Mama Tetema inawezekana kwenye platform nyingi ikawa na viewers wengi. Kwa hiyo unapoweka album ina moja ya nyimbo ambayo imefanya vizuri, itaipush ile album. You understand? Kwa hiyo Maluma aliweka hii Mama Tetema kwa lengo la kupush albamu yake kwa sababu Mama Tetema imeenda sana. Kwa hiyo mtu akiingia labda Spotify, akiingia iTunes, akiingia Deezer, akiingia wapi, anakutana na Mama Tetema. Akiingia Mama Tetema inatoka kwenye album ya Don Juan ambayo ni ya nani? Ya Maluma. Kwa hiyo tayari unaipush album yake kupitia ngoma moja, kwa sababu ile Mama Tetema inajulikana duniani kote mpaka Afrika. Kwa hiyo itakuwa ni faida kwa Maluma album yake pia kutangazwa huku Afrika kupitia ngoma hiyo hiyo moja. Kwa hiyo Maluma kaweka album. Alikuwa considered pia Maluma. Lakini kwenye stage ya pili ya kuweka nyimbo na wasanii kwenye vipengele, kwenye categories, Maluma kafanikiwa, albamu yake imeingia ya Don Juan, moja ya album bora ambazo zinashindania kwa mwaka huu. Yeye ya Maluma, I think album nyingine ambazo zimeingia ya Utopia. Inaitwa Utopia ya Travis Scott. Nahisi watu wengi wanaifahamu album ya Travis. Kwa hiyo ni moja ya album ambazo zinashindania na nyingine ziko kama 5 I think. Sasa pale ndio majina ya Rayvanny na S2kizzy yakawepo. Baada ya Don Juan kuingia na Mama Tetema iko ndani ya album ya Don Juan, ndio majina ya Rayvanny na S2kizzy yakakuwepo kwa sababu S2kizzy ndio producer wa hiyo beats ya Mama Tetema. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Sisi tu Tanzania huwaga hatupendi kuwapa watu heshima kwenye vile vitu walivyovitengeneza. Ila wenzetu wanatoaga heshima kwenye kila mtu ambaye kahusika. Hata kama kuna mtu kacheza gitaa au kafanya nini, atapewa heshima yake. Ndio wenzetu, ndio maana unaweza kushangaa nyimbo za Jay-Z mpaka leo unaambiwa beat ni hakimiliki labda ya DJ Khaled au Dre, Dr. Dre au na nani, kwa sababu ni producer pia, you understand? Au Swizz Beatz, beat iko chini ya Swizz Beatz, lakini nyimbo ni ya Jay-Z au nyimbo ni ya Rick Ross au nyimbo ni ya Chris Brown, kwa sababu wenzetu kila mtu anakuwa na miliki ya kitu chake, hawauzi kwa hakimiliki ya nani yake, ya kazi yake. Kwa hata kama ngoma ikiendelea kufanya vizuri, wote mnaendelea kufaidi. Ila sisi kwa sababu sijajua msanii akishamlipa producer, producer ndo hayupo, hahusiki tena kwenye nyimbo. Ingekuwa ni nyimbo ya Mtanzania, trust me, huyo S2kizzy asingewekwa. Na ndio maana tunaona wasanii wengi wanashinda tuzo Tanzania, lakini maproducer hawawekwi.
Unaelewa? Kwa sababu maproducer, sijui mfumo wetu ukoje. Yaani producer anatolewa kabisa kwenye haki miliki. Wewe msanii ushafanya ngoma yako, wewe ni mashairi, wewe ya kimiliki yako ni mashairi, sio biti. Lakini kwa sababu imeenda international kimataifa, wanampa credit kila aliyehusika. Na ndio maana kuna kipindi ile nyimbo ilifutwa YouTube. Ilifutwa YouTube, inasemekana Maluma alilipa hela lakini haikufika kwa S2kizzy. Yeye alilipa hela ya wimbo ambaye huo wimbo ulikuwa unaenda kwa msanii husika, lakini unaenda kwa producer aliyotengeneza ile nyimbo. Sasa wale wa kwanza, wale wa wimbo wakapiga. Producer hakufikiwa. Producer aliposikia akaishusha ile ngoma. I think baadaye walikuja wakamalizana, ngoma ikaachiwa tena. Kwa hiyo hiyo ni credit imetolewa kwa S2kizzy. Hivyo ndivyo walivyoingia kwenye tuzo za Grammy. Wameingia kupitia mgongo wa Maluma. Sasa watu wengi wanaona kwa nini wao waingie tu kwa sio zao, hawahusiki. Yaani wao Grammy wanatoa credit, wanatoa cheti kwa mtu yote aliyehusika. Na ndio maana hata Wizkid Grammy yake alishinda vipi? Alishinda kupitia ngoma ya Beyonce ya Brown Skin Girl ambayo kamshirikisha nani? Wizkid. Sasa baada ya yeye kushinda ile ngoma, kushinda tuzo ya Grammy, Wizkid akapewa cheti. Yaani cheti ni kama umepewa na wewe tuzo, sababu umehusika kwenye ile ngoma. Yaani umeifanya ile ngoma kuwa kubwa. Umeifanya ni wewe ni miongoni mwa watu walioifanya ile ngoma kupendwa. Tumeelewa eh? Wizkid alishinda Grammy kupitia Beyonce. Nakupa kwamba una uwezo wa kushinda Grammy kupitia msanii mwingine. So, nakuja kwenye maana yangu sasa. Kwa hiyo Maluma kama akishinda Grammy ile album, lazima Rayvanny na S2kizzy wanapewa tuzo. Yaani wanaita wao, I think wanaita cheti. Cheti cha kwamba wewe ni muhusika pia. Kwa hiyo tunaweza tukapata watu wawili ambao wapo kwenye majina ya Grammy kutoka Tanzania, Rayvanny na S2kizzy. Kwa hiyo kama Maluma atashinda, Rayvanny lazima washinde Grammy. Kwa hiyo Rayvanny wanaitwa nao wameshinda Grammy na S2kizzy. Ni koti vizuri hapo. Kwa hiyo inawezekana wakawa wasanii wa kwanza kuleta Grammy Tanzania. Ndio maana leo tunahesabu Wizkid ana Grammy lakini hajashinda kupitia wimbo wake. Tunaita wasanii walioshinda Grammy Nigeria ni Wizkid na Burna Boy. Lakini kumbuka Wizkid alishinda Grammy kupitia nyimbo ya Beyonce, Brown Skin Girl, kupitia Lion King. Sasa kwa nini tumhesabie yeye kashinda Grammy wakati ameshinda kupitia Beyonce? Halafu tuhesabie Rayvanny na S2kizzy kushinda kupitia Maluma? Why tusihesabie? I think Tetema ilikuwa ni ngoma kubwa sana, hit song kubwa, na hii ndio ngoma ambayo imeleta mafanikio zaidi Tanzania. Ndio ngoma ya kwanza kuleta mafanikio makubwa Tanzania. Nyinyi mtapiga na hizo ngoma zenu hit song, Tetema imefunika kwenye kila kitu. Kwa sababu data zinaongea. Hakuna ngoma Tanzania utaitaja utaiacha Tetema mpaka sasa. Kama imeingia mpaka kwenye Grammy, huwezi kuja kutaja ngoma nyingine ukaiacha Tetema. Kaa na hiyo dot yangu hiyo. Tetema inaweza ikawa ndio ngoma bora zaidi kuwahi kutokea Tanzania kama watashinda Grammy kupitia Mama Tetema. Ile ni Maluma kanunua haki, lakini still jina ni Mama Tetema. Kwa hiyo Tetema ni nyimbo, original yake ni Rayvanny na yeye yupo. Kwa hiyo inawezekana Tetema ndio ikawa ngoma bora zaidi kuwahi kutokea Tanzania kama wakishinda Grammy. Beat imetengenezwa na S2kizzy. You understand me? Maneno tetema hata kama umepigwa joti, tetema joti, tetema watoto kamenoga, oh mama, na, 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 oh mama, yale yale maneno yameimbwa kwenye Mama Tetema hii hii ambaye Maluma yupo. Kwa Maluma ametumika kama daraja. Sisi hatujawahi kuingiza ngoma yote kwenye Grammy. Hatujawahi kuingiza wasanii wowote kwenye Grammy. Hawa ndio wasanii wa kwanza kutoka Tanzania kuingia kwenye Grammy, hata kama kupitia mgongo wa Maluma. Kwa hiyo inawezekana hawa ndio wakaja kuwa wasanii bora kuwahi kutokea Tanzania. Hakuna msanii aliyewahi kukanyaga Grammy, jina lake likaandikwa kwenye Grammy kutoka East Africa. Kama Rayvanny na S2kizzy wameingia wamekanyaga na majina yako pale, tuwape hadhi gani? Mtaturuhusu tuwaite ndio wasanii bora zaidi kuwahi kutokea Tanzania? Na kama atakuja kutokea mwingine, basi hawa ndo walifungua. Niliona message ya wakazi amwambia Rayvanny sijui kachanjia wapi. Men, unajua kwenye maisha bwana, kuna talent alafu kuna bahati. Kuna Kuwa na bahati tu. Rayvanny ana bahati sana. Sio tu bahati, anajua namna ya kutarget vitu. Ndio maana unaonaga Rayvanny mara kafanya, mara Rayvanny kafanya, mara kashinda huko, mara kaenda huko. Yaani yeye anajua namna mtafanya vitu vyenu, mtafanya we. Yeye atakuja kugusa kamoja tu. Yule. Yaani sijui, yani labda ndio hiyo bahati unasema Mwenyezi Mungu anakupa bahati. Nyie mtapiga vitu vyenu vikali sana. Yeye atakuja kugusa sehemu tu chui. Kama hayupo, yani yeye yupo kama hayupo, yani kama Haaland uwanjani. Hapigi chenga, hafanyi nini? Yeye yuko tu pale kwenye namba 9 yake. Mpe mpira na kuweka kambani. Rayvanny walishangilia sana na S2kizzy kiukweli. Ilikuwa ni sherehe. Tusiwalaumu na wala usilalamike kwamba kwa nini mnafanya sherehe. Men, Grammy ndo anakuja na tuzo ya Grammy ile ambayo Chris Brown anayo hii. Yule Chris yule unayemjua wewe ana hii. Hiyo Grammy sio poa. Na kuna majanti hawana. Sasa imagine ngoma kama Essential Wizkid haijawahi hata kuingia pale, ambao sisi ndo tunaisifia ndo moja ya ngoma bora kuwahi kutokea kubwa Afrika. Grammy. Licha ya kwamba tuzo za Grammy pia zina skendo, watu weusi wanazikataa sana, na ndio maana hata juzi tuliona miaka kadhaa iliyopita Kanye aliwahi kuzichukua zile tuzo akaenda kuzitupia chooni, akazikojolea na vitu kama hivyo. Kanye West, ukiingia Google ukiandika utaona. Kwa hiyo zilishapata lawama nyingi sana kwamba ni tuzo ambazo za ubaguzi sana, wanabagua watu weupe na nini, you see. Ndio maana Waafrika wakaanzisha Black Awards, BET, Black Entertainment nini sijui, wakaleta hizo BET kwa ajili ya kupush vitu vyao waachane na magrammy. Lakini still kwamba Grammy ni kubwa sana, ingawa zina skendo hiyo pia. Kwa hiyo pia tusiongee kwamba ni vipi, lakini zina kaubaguzi fulani, hatuwezi kubisha, ndio wao wamezianzisha, lakini tayari ni heshima. Even hata wasanii wenyewe wanalalamika wa Marekani, lakini still bado wanazitaka na bado wanapenda wachukue, wanazilalamikia we, lakini baadaye wanazitaka Grammy. Msanii mwenye tuzo nyingi za Grammy wanasema ni Beyonce. Beyonce is the most Grammy Awards winner artist of all the time. Win 32 trophies to her name. Ameshinda tuzo 32 za Grammy. Imagine. Kwa Beyonce ndio msanii mwenye tuzo hizi nyingi, ingawa wanazitukana au wanaziponda, lakini ndio ana Grammy nyingi zaidi, 32. Huyo Beyonce huyo. Nimekuja kugundua kitu kimoja, wenzetu vitu viwili vinawabeba sana: kuwekeza kwenye kufanya promo, uwekezaji. Kwa hiyo wasanii wenzetu jamani, wasanii wetu, naomba tujikite kwenye kuwekeza kwenye mziki. Hapo nizungumzie kwenye kuwekeza kwenye mziki. Tukisema kuwekeza kwenye mziki, watu wanahisi labda kufanya video kali. Hiyo haihusiani. Kuwekeza kwenye mziki, unawekeza hata kwenye maproducer wakali, maproducer wakubwa. Nenda katoe hela yake, jitose, lipa hela yako, ngoma yako ambayo unaiamini. Fanya na producer mkali, lipa hela ndefu. Katafute video kali, fanya na director mkali. Alafu wekeza kwenye promo. Hiyo ndo dawa. Wenzetu wanaonga hata kukaa kwenye hizi tuzo wanaonga. Sisi tunataka yani sisi tuwe tu yani mimi nimebebwa na mziki. Mziki gani unakubeba? Mziki gani unakubeba? Wekeza, lipa watu wa kusapoti. We kipaji kinajiuza. Kipaji kwio. Kipaji gani? Wekeza, wenzetu wanawekeza jamani, wenzetu wanaweka madola kwenye kufanya promo, lakini wenzetu wasanii wetu ni kipaji. We kipaji wapi? Tuzo wa Tanzania huna hata moja, kipaji. Tuwekeze jamani, wenzetu wanawekeza kufanya promo, wanawekeza kwa maproducer wakali. Kuna mwaka Beyonce alikuja kufanya video huku mbuga za wanyama Afrika, kuja kufanya huku, watu washangaa, anakujaje Tanzania huku Marekani mbona kuna maeneo mengi. Lakini jiulize kwa nini anakuja Tanzania Serengeti kuja kushoot. Sio Kilimanjaro, sio wapi. Ameshaona kuna kitu, madirector wale wa mnyumbu ndio wanajua hapa tukashoot wapi ngome toka kali. Lakini wenzetu sisi tumekataa. Tumekoma kwenye magorofa tu, magorofa magorofa mjini posta. Tuwekeze kwa watu wenye akili ambao wana wigo mpana, namna ya kufanya video iweje. Wekezeni kwa maproducer wakali, mnajifanya mna hela. Hela za gani jamani mwezi kuwekeza? Tuwekeze jamani. Kingine, wenzetu wanabebwa sana na album. Album zinawabeba wasanii wetu. Yaani katika album utapata ngoma moja au mbili zinaingia kule Grammy. Kwa album pia nimegundua ni kitu ambacho kinawabeba wasanii wengi sana. Wasanii wetu si wanaogopa, ukiweka kwenye album nyimbo zinaisha.
Yaani hata sielewi. Sio nikiachia album nyimbo 20, nyimbo zote zinaisha, nitaanza kuandika tena, nitakuwa naachia moja moja. Ndio mnabaki hivi hivi jamani. Kwa wenzetu kuna sehemu wanawekeza wamegusa. Sisi yani hakuna uchawi kwenye mziki. Uchawi ni uwekezaji. Tutoke nje kidogo basi. Angalia Maluma leo, Mama Teteme ameingia kwenye Grammy, amebadilisha ladha ya mziki. Amebadilisha ladha ya mziki wake, kaja kufanya na producer kutoka Tanzania, S2kizzy. Na sisi tubadilike, tuende kutafuta maproducer wengine jamani. Tujaribu kuchange hapo. Niamini mimi kuna siku tutakuja, kwa sababu tuzo imekuja Tanzania, sio kwa kupitia mgongo wa watu, tutabeba sisi. Hilo ndio kitu ambacho mimi nataka kuasa wasanii wetu wa Tanzania.